Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu janja, chaneli ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Mbele ya kamera hapa anaitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, lakini nyuma ya kamera yuko mtu mbadi, mtu mbaya anaitwa Junior. Anasababisha unapata light safi, sound safi, unapata picha nzuri. Ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapoweka zile trending news, info, all updates, stories zote za town, you make sure that you are number one, number two, number three and the last one anakuwa ni mtu mwingine. Katika meza yetu ya screenshot tuna mada nzito ambayo inamhusu mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi. Kwanza tabia hii ilianza kwa watu wengine wengine, lakini baadaye ikaja kwa Chidi Benz, ikawa ni stori kubwa sana. Baada ya Chidi Benz kuwa stori kubwa sana, baadaye tukamwona Diamond Platnumz na baadaye tukamwona Harmonize na wasanii wengine. Hapa nazungumzia kutoboa pua. Kwanza kutoga hereni ilikuwa ni stori, baadaye hawa niliowatamka wakaja kutoboa pua. Mwisho wa siku stori ya mtoto wa kiume kutoboa pua ikaanza kuonekana ya kawaida. Lakini moja ya vitu ambavyo vimeshtua mji, moja ya vitu ambavyo vimetengeneza stori kubwa sana mjini ni pamoja na Harmonize kuweza kuongeza vipini vingine katika uso wake. If I'm not mistaken, naomba mtu anayedili na masuala ya editing atuwekee hiyo picha ya Harmonize. I think ni hapa na hapa, if not hapa na hapa, kitu kama hicho. Ameongeza sehemu mbili Harmonize. Kikweli naomba nizungumzie haya. Yes, sisi ni wasanii ama wasanii wetu ni wasanii na wanapaswa kuishi katika hali ya usanii. Na mimi ni moja ya vitu ambao ni moja ya watu ambao wamekuwa wakiwapigia kelele wasanii ambao hawahitaji kuendana na kasi ya usanii. Nikimsema Alikiba hataki kutengeneza rasta, hataki kufanya hivi, yani unajua matatuu na nini na vitu kama hivyo, lakini this is too much. Hiki anachokifanya Harmonize, Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy, Konde Jeshi, this is too much. How come mtoto wa kiume umetoga hereni tukakuachia? Yaani umetoboa hereni tukakuachia. Sisi watoto wa Kigoma tunaita umetoga hereni. So umetoboa hereni tumekuachia. I mean umetoboa sikio, umeweka hereni tumekuachia. Kumradhi, ulimi hauna mfupa. Umetoboa hereni, nani, I mean, sikio tumekuachia. Harmonize. Harmonize umeenda mbali zaidi, umetoboa pua, tukaongea kidogo tukakuachia. Lakini Harmonize kwa hili la kutoboa tena hapa sehemu ya sikio kidogo na hapa, ipo siku tutasikia Harmonize ametoboa sehemu ambayo haistahili. Nikisema sehemu ambayo haistahili, kuna mahali ukitoboa watu wanajua kwamba huyu, hii mahali aliyotoboa ni watoto wa kike wengi wanapenda kutoboa. Mtoto wa kiume huwezi kutoboa. Mara utaanza kuweka hapa ulimini, utaanza kuweka hapa, utaanza kuweka kwenye kitovu. This is not good. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, babako ni Muislamu. Harmonize, babako ni shehe, unamdhalilisha. Kuna vitu ndio tunafanya ujana, ushetani na nini, lakini kuna muda inabidi upunguze ushetani, hata huyo Mungu akusamee. Lakini hiki anachokifanya Harmonize kiukweli kimesikitisha sana, kwa sababu kuna watu hawawezi kuelewa kwamba kwa nini Mr. Pimbi anasikitika, kwa nini Mr. Pimbi amekuja akatengeneza topic, akatengeneza mada kama hii, imekuja kuwa mada kubwa. Ni hivi jamani, lazima tuelewe majambo. Huyo Harmonize watu wengi sana ni role model wao. Huyo Harmonize vijana wengi, watoto wengi ni role model wao. Wamemfanya Harmonize kama kioo.
Wamemfanya Harmonize kama dira, wamemfanya Harmonize kama mfano wa kuigwa. Na kuna watu, kuna jamii, kuna vijana wanasubiri Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz na wengine ma celebrity wafanye kitu alafu na wao waige. Ukiangalia vitu vingi sana ambavyo vimefanywa na wanamuziki vimeigwa. So hiki anachokifanya Harmonize kingekuwa kinabaki kwake, mimi I don't have any problem. Kama anachokifanya kilikuwa kinabaki kwake, there's no problem. Lakini hiki anachokifanya kinakwenda kuumiza jamii yetu, kinakwenda kuumiza watoto, kinakwenda kuumiza vijana wetu, na wao wanaona it's fine kutoboa pua, it's fine kutoboa huku na huku na sehemu zingine, wanaona ni jambo la kawaida, which is sio kawaida. Tusilazimishe tamaduni za wenzetu sisi tukaenda kuvaa tamaduni ambazo si za kwetu. Wakina Harmonize wanatuletea tamaduni ambazo si za kwetu, tuanze kuzivaa na matokeo yake tusahau wapi tulikotoka, matokeo yake tusahau tamaduni zetu, tufuate tamaduni ambazo sio za kwetu. This is not good. Hivi ni vitu ambavyo tunapaswa kukemea. Hivi ni vitu ambavyo hatupaswi kukaa kimya. Kuna vitu vingi sana vya kufanya, vingi. I think you can understand. Vitu vingi sana vya kufanya kwa msanii ili uwe mfano wa kuigwa. Na why nimekuja kusimama hapa na Harmonize? We all know Harmonize, vitu kama hivi kwake vimekuwa ni vitu vya kawaida. Yaani Harmonize kufanya kumisbehave in front of society kwake ni kitu cha kawaida. Kuvaa ovyo, kufanya hivi kwake Harmonize katika jamii ni jambo la kawaida. Sasa tulikuwa tunakaa kimya, lakini this is too much. Hatuwezi kukaa kimya sometimes. We have to speak. Kwa wale ambao sisi tumejaliwa kuwa na sauti ya kusikilizwa ama kuwa na platform za kufanya vitu vikasikilizwa, tunapaswa kuzungumza, kwa sababu kesho kesho kutwa tutakuja kuulizwa kwamba kwa nini nyinyi mlikuwa na uwezo wa kushika kipaza mkazungumza, kwa nini mmeshindwa kuzungumza? So kwangu mimi naona kwangu hii haijakaa sawa, na ni vitu ambavyo vinapaswa kukemewa, ni vitu ambavyo tunapaswa kuvipigania. Mimi nataka kusikia maoni yako wewe hapo, ndugu mtazamaji, mfuatiliaji. Niambie hiki alichokifanya Harmonize unakionaje kwa mtazamo wako na kwa taswira yako? Niambie maono yako wewe binafsi, mtazamo wako ni upi juu ya hiki ambacho Konde Boy Jeshi amekifanya? Kwako ni sawa katika jamii? As ukiwa kama baba, usijaji kama jaji kama wewe ni baba wa familia, una watoto wako. Do you think this is right? Nidondoshe comment hapo, tukometisha sana. Hii ni Kajenjere TV na mimi hapa ni Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera anaitisha kwenye masuala ya light, camera, sound and everything, anaitwa Junior Mtumbadi. Nikutakie siku njema. See you next time. Until next time. Ciao.